إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Al-Hidayah, katika darasa iliyopita tulitizama kwa ufupi kabisa historia kwa ufupi kabisa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ambaye ndiye mtunzi wa hii risala ambayo tunaizungumzia na ambayo insha Allah tunataraji tutapata faida kubwa sana. Lakini pia tukataja ile misingi sita ambayo ndio kiini cha risala hii ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ambaye tulimzungumza na kuonyesha kwa ufupi kabisa historia yake kwa ufupi sana. Lakini maal asafi shadid, inawezekana watu kutokuelewa historia yake wakawa wameelewa vibaya, na kama mtu huwezi humuelewi vizuri, basi hata unavyoweza kumuelezea utamuelezea katika namna ambayo isiyokuwa sahihi. Kwa hiyo manhaji yake ni manhaji ya Sunna wal Jamaa, na dawa yake ni dawa ambayo ni dawa ya tauhid na inasimamia katika manhaji ya salafi salih, kwa maana watu wema waliotangulia. Naam, tukianza na risala yake, baada ya kuanza na bismillahir rahmanir rahim, akasema min a'jabil ujab wa akbarul ayati dalati ala wa akbarul ayati dalati ala qudratil malikil ghallab sittatu usulin bayyanaha Allahu ta'ala bayanan wadiha lilawami fawqa ma yadhunnu dhannun thumma ba'da hadha ghalata fiha kathirun min adhkiyai alalam wa uqala'i bani adam illa aqalla alqalil. Anasema min ajabil ujab, katika maajabu makubwa kabisa. Anashangaa Sheikh kwamba katika maajabu na maajabu makubwa kabisa, wa akbarul ayati dalati ala qudratil malikil ghalab, na alama na dalili kubwa kabisa ambazo zinazoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo wa mfalme ambaye ni mwenye kushinda. Sitatu usulin, ni misingi sita. Yani katika mambo makubwa na katika mambo ya ajabu na kushangaza na makubwa kabisa yanayoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo wa mfalme ambaye hashindwi, ambaye yeye siku zote ni mwenye kushinda, ni misingi sita. Ndugu yangu, tunaposema misingi, manake ni yale mambo ambayo kitu kingine kinajengeka juu ya mambo hayo. Unaposema huu ni msingi wa nyumba, manake nyumba haiwezi kuwepo kama hakuna msingi. Na kama utakuwepo msingi, utakuwepo nyumba hakuna msingi, manake nyumba hiyo au kuta hizo zitakuwa ni dhaifu. Sasa pia kama mtu hana misingi hii, basi Uislamu wake utakuwa bado na matatizo, na hawezi kuwa na misingi hii kama hakujifunza na kuielewa hii misingi. Na kama tulivyoitaja kwa jumla katika darsa iliyopita, ni misingi ambayo kweli ukiitizama ni misingi ambayo mtu akiikosa basi Uislamu wake utakuwa uko mashakani, kama Uislamu wake utakuwa si kutokuwepo kabisa. Misingi hii bayyanaha Allahu ta'ala bayanan wadiha, misingi hii ikaifafanua Allah subhanahu wa ta'ala ufafanuzi wa wazi, yani kiasi kwamba haijifichi kwa yeyote. Kaifafanua lilawami, kwa wale watu wa kawaida kabisa, fauqa ma yadhunnu dhannun, zaidi ya vile anavyodhani wenye kudhani. Kwa maana ya kwamba misingi hii Allah subhanahu wa ta'ala imeifafanua na kuiweka wazi sana mpaka kwa watu wa kawaida, yaani mpaka mtu wa kawaida ambaye si mwanachuoni, si sheikh, si mtu ambaye ni katika ahlul ilmi, naye pia anaijua vizuri yani iko wazi zaidi ya vile ambavyo mtu anavyodhani. Yani kama fikra yako ulidhani kwamba misingi hii imejificha au haikufafanuliwa vizuri au haikuwekwa wazi, basi hicho unachodhani ni zaidi ya hapo, kwa maana kimefafanuliwa zaidi ya unavyofikiri. Na anasema thumma baada hadha, kisha baada ya haya yote, baada ya kufafanuliwa na kuwekwa wazi na kubainishwa, ghalata fiha kathirun, wamekosea sana, kathirun, wamekosea kuhusiana na misingi hii watu wengi, min adhkiyai alami, miongoni mwa wale watu wenye upeo wa juu katika ulimwengu. Yani thumma baada hadha ghalata fiha kathirun min adhkiyai alalami wa uqalai bani adam, wamekosea, wamechanganya mambo, wameenda tofauti katika misingi hii sita, sehemu kubwa katika wale watu wenye uelewa wa juu katika ulimwengu, wale wenye vipaji wamekosea, wameshindwa kuipatia na kuifanyia kazi na kudumu katika hii misingi sita. Sio hao tu, wa uqalai bani adam, wa uqalai bani adam, na watu wenye akili, wale ambao unaona kwamba hawa watu ni mabraita, watu wenye akili za juu, lakini pamoja na akili zao wameshindwa kubaini na kufahamu hii misingi sita namna ambavyo inavyotakiwa ifahamike. Illa aqalla alqalil, isipokuwa wachache sana katika wachache. Yani maana maneno haya ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah katika hii sitatul usuli, inasema sitatul usuli al-azima, hii misingi sita mikubwa, kwamba miongoni mwa vitu vinavyoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hii misingi sita ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha na kuifafanua, kaibainisha na kuifafanua vizuri kabisa kiasi ambacho mtu anavyofikiri ni zaidi ya hivyo. Lakini cha ajabu pia, kundi kubwa katika watu wanahesabika ni watu wenye akili, watu wenye fikra, watu wenye mitazamo, wameshindwa kujua na wameshindwa kuifanyia kazi misingi sita, isipokuwa watu wachache sana katika wachache ambao wamefahamu thamani ya hii misingi sita na wakaisimamia, wakaisoma, wakaisimamia na wakaweza kuingiza katika matendo. Kwa hii misingi sita, ndugu yangu mtazamaji, ni misingi muhimu sana ambayo tunatakiwa tuizingatie na tuifahamu. Akaanza na kutaja msingi wa kwanza ambao tuliutaja kwa sura ya jumla katika misingi sita. Anasema msingi wa kwanza kabisa, ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah wa bayanu diddihi alladhi huwa shirku billah wa kaunu akthari alqur'ani fi bayani hadha al-asli min wujuhin shatta bikalami yafhamuhu abladul amma thumma lamma sara ala akthari al-umma ma sara Adhhara lahum ash-shaytanu al-ikhlasa fi surati tanaqusi as-salihin wa taqsiri fi huquqihim, wa adhhara lahum ash-shirka billahi fi surati mahabbati as-salihin wa atba'ihim. Naam, ndugu yangu mtazamaji, msingi wa kwanza ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirku billah, kwamba ni kutakasia, kuitakasa dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirku billah, na kubainisha kinyume cha ikhlas ambayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposema katika msingi huu ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah, ni kuitakasa dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la, hana mshirika. Neno ikhlas katika maana yake, ukiachana na maana inayokusudiwa, yani kwa ufupi ni kukisafisha kitu ukakipambanua baina ya hiki na hiki, ukatoa kama ni uchafu ukatoa uchafu wote, ukabakiza kile kitu halisi kama kilivyo. Mfano watu wa madini, dhahabu mfano, anaisafisha ile dhahabu, anatoa vitu vyote ambavyo havihusiani na ile, inakuja kubaki dhahabu ikiwa peke yake, haina kitu kingine chochote ambacho kisichokuwa dhahabu. Sasa anaposema ikhlas katika sura ya kawaida, maana yake ni kukisafisha na kukiondolea kitu kile ambacho hakihusiki na kitu hicho na kubakia kitu kilichokuwa halisi. Na ama tukirudi katika maana ambayo ndio hasa tunayokusudia kama walivyoeleza wanachuoni akiwemo Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, anasema an yaqsuda almar'u bi'ibadatihi taqarruba ila Allah ta'ala wa tawassula ila dari karamatihi, kwamba ikhlas ni nini? Kwa maana ni kukusudia mja. An yaqsuda almar'u biibadatihi, ni mtu kukusudia kwa ile ibada yake anayoifanya, akusudia nini? Ataqarruba ila Allah ta'ala, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watawassula ila dari karamatihi, na akusudie kufika katika nyumba ya karama zake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika taarifu hii maana yake ni kwamba ahakikishe kwamba ibada anayoifanya asimkusudie yeyote katika ibada hiyo isipokuwa amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, na asikusudie kufika mahali popote isipokuwa akusudie pia kufika katika nyumba ya karama za Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maana hii, maana yake ni kwamba ikhlas, yani mtu anapofanya ibada yake aondoe chochote kile ambacho hakistahiki kuingia na kukusudiwa katika ile ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil amthila yattadihu al-maqal, na kwa kutumia mifano mazungumzo yanakuwa wazi zaidi, au maneno yanakuwa wazi zaidi. Mfano tuliotolea wa dhahabu, mtu anapokuwa anataka kupata dhahabu halisi au anapoipata dhahabu, kwa wale ambao ni wachimbaji, anafika mahala anataka abaki na dhahabu ambayo ni halisi kabisa. Sasa inapofika mahala anataka abaki na dhahabu ni halisi, kuna vitu anavyovitumia na kuondoa kila ambacho kisichokuwa dhahabu na kubakia dhahabu peke yake kama dhahabu, Na hivi vingine vyote, udongo, sijui mawe, sijui vitu gani vinaondoka, inabaki dhahabu peke yake. Kwa sura hiyo, maana yake ni kwamba aondoe chochote ambacho hakistahiki katika ibada ile, ibakie ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo kwa taarifu hii, maana yake vinavyoweza kuingia au vinavyoweza kuingia katika kukusudiwa katika ibada, inaweza kuingia mtu kutaka aonekane, inaweza kuingia mtu kutaka mali, inaweza kuingia kutaka mke na vingine mfano wa hivyo. Sasa vyote unavyofanya ibada ile, vyote weka pembeni kabisa, abakia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hiyo ndiyo itakuwa ikhlas. Sasa katika mazingira haya, ndugu yangu mtazamaji, bado tunaendelea na msingi huo wa kwanza. Insha Allah, maneno yangu ni yale yale, tukutane katika darsa inayokuja tuweze kujua hii misingi sita kwa mapana ambavyo tutakavyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Niseme subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.